بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darasa yetu ya Al-Qawl al-Mufid fi Adillati at-Tauhid للشيخ العلامة محمد بن عبد الوهاب الوصابي رحمه الله تعالى، tulizungumzia katika darsa iliyopita aqsamul mahabba arba'a, vigawanyo vya mahaba vinne, tukavieleza na kuvisoma. Na leo insha Allah taala tutaingia katika mada tahrimu duai ghairi Allah, uharamu wa kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kichwa cha maudhu hii duau ghairi Allah ta'ala, yani fima la yaqdiru alayhi illa Allah, kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo hiko shirkun akbar yukhriju sahibuhu min almillati, ni shirki kubwa inayomtoa mwenye kufanya kitendo kama hicho katika Uislamu. Sawaun kana almad'u hayyan au mayitan, awe sawa, jazakallahu khair, anayeombwa yuko hai au ni maiti, haijalishi, jinniyan au insiyan, awe ni jini au mwanadamu au ghairuhuma, yoyote yule atakayekuwa. Amma du'a al-insan al-hadir fima yaqdiru alayhi مع الاعتقاد أنه سبب وأن الأمور كلها بيد الله فهذا جائز. Ama kumuomba mwanadamu ambaye yuko hadhir katika jambo ambalo ana uwezo kukusaidia nalo, pamoja na kuitakidi kuwa yeye ni sababu, Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia ni sababu, na kuwa mambo yote yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hilo la juzu, wala mtu asichanganye baina ya lile na hili, ni vitu viwili tofauti. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi Musa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Na hapa ndipo walipoteleza waabudu wa makaburi, wakaona kuwa ikiwa jambo kama hili la juzu, fastaghathahu alladhi min shi'atihi, kwa nini liwe ni shirki? Na Allah amelithibitisha katika kitabu chake. Tusema ndiyo amelithibitisha, lakini hili na lile ni tofauti. Hili ni kuwa wamuomba mwanadamu mwenzako katika jambo ambalo ana uwezo nalo, tena yuko hadhir mbele yako, tena uitakidi kuwa yeye ni sababu tu, wala sio istiqlalan kuwa yeye peke yake ndio anaifanya lile jambo, bali Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia ni sababu. Taib, peleka masharti haya kwa maiti mnaowaomba, Mwanzo kile unachomuomba hana uwezo wa kukusaidia nacho. Pili, hayuko hadhir, ni maiti. Na hata ukaitakidi ni sababu pia, hiyo haitoshelezi. Kwa hivyo kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni shirkun akbar mukhrij min al-millah. Kisha al-musannif rahimahullahu ta'ala akataja orodha ya aya, na ukitizama katika maudhui hii Sheikh Al-Wasabi rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja dalili nyingi sana, na sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu wengi katika watu wameteleza katika mlango huu. Kwa hivyo ilibidi ataje dalili nyingi kuonyesha kuwa kitendo kama hichi hakifai na ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Wao hawaombi badala yake yeye isipokuwa wanawake, inatha au wa wanawake. Wa in yad'una illa shaytanan marida, wala hawamuombi isipokuwa shetani aliyeasi. La'anahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani. وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Naye shetani alisema kwa yakini nitawachukua sehemu maalum katika waja wako, ili ameliapa shetani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani akaweka istithna, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wale. Kuna waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao amewachagua hasa, wale hawezi shetani kuwakaribia. وقال تعالى: قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Sema, je, tumuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hatunufaishi wala hatudhuru, na turejee nyuma baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha tuongoa? Kalladhi istahwathu ash-shayatin fil ardi hayran, tuwe kama ambao mashetani wamewapumbaza katika ardhi, mtu amebaki amebabaika, hajielewi. Lahu ashabu yad'unahu ila alhuda tina, ana marafiki wanaomuita aende kwa uongofu, kimwambia njoo kwetu. Qul inna hudallahi huwa alhuda, sema hakika uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio uongofu. Wa umirna linuslima lirabbil alamin, nasi tumeamrishwa tusilimu kwa Mola wa viumbe vyote. Ashahid katika aya, qul anad'u min duni llahi ma la yanfa'una wala yadhurruna. Na ukitizama vizuri hizi aya hapa mwanzo, Almuallif rahimahullahu ta'ala ameziorodhesha fi bayani haqiqati almad'uwina min dunillah, kubainisha uhakika wa vile vinavyoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم, wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wao pia ni viumbe kama nyinyi tu, hawana tofauti na nyinyi. Fad'uuhum, hebu waombeni, falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, nao wakuitikieni kama mkiwa ni wa kweli. Waqala ta'ala: walladhina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun, na hao mnaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala hawawezi kukunusuruni wala hawajinusuru nafsi zao wenyewe, hawawezi kujinusuru. Kwa hivyo ukitizama katika hizi aya alizoziorodhesha hapa, tukizungumzia kwa haraka, ni kuwa ameeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi aya uhakika wa wale wanaoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala kama ifuatavyo. Katika aya ya kwanza, anna min almad'uwina man huwa matrudun min rahmatillah la'anahu Allah, shaytan كالشيطان الرجيم فلا يملك نفعا لنفسه فضلا أن ينفع غيره. Kuna wale ambao huombwa hali ya kuwa wao wanaoombwa tayari wamelaaniwa, kwa hivyo hawawezi kujinufaisha nafsi zao, fadlan kuwanufaisha wengine wasiokuwa wao. Pili, katika kuonyesha uhakika wa vile vinavyoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, anna man yud'a min duni Allahi la yanfa'u wa la yadhurru bal la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra wa hum min jumlati al-makhluqin ad-du'afa. Wale wanaoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala hawanufaishi wala hawadhuru, bali wala hawajimilikii nafsi zao manufaa wala madhara, bali wahesabika ni katika jumla ya viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala dhaifu kabisa. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ya surati Yunus amkataza mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tad'u min dunillah, na wala usiwaombe wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yanfa'uka wala yadhurruk. Akikatazwa mtume sallam, wanaokusudiwa nani? Ni umma wake. Na mtume sallam hawezi kuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hayo, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia maneno kama haya, walioduni kuliko yeye mimbabi au la. Wala usiwaombe wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao hawakufai kitu wala hawakudhuru. Ukifanya hivyo basi utakuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 14 ya suratu Ar-Ra'd atupigia mfano mzuri sana wa wale wanaoomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema lahu da'watul haqq, wa kuombwa haki ni yeye tu, yani yeye ndo anastahili kufanya nini? Kuombwa. Walladhina yad'una min dunihi, na hao wanaowaomba badala yake, la yastajibuna lahum bishay'in, hawawajibu chochote, illa kabasiti kaffayhi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'a'u alkafirina illa fi dhalal. Yule anayewaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala si chochote bali ni kama mwenye kunyosha viganja vyake kwenye maji ili afike kwenye kinywa chake, lakini hayafiki. Na maombi ya makafiri hayako isipokuwa katika upotofu. Tizama, Allah subhanahu wa ta'ala akawaita wanaoomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nani? Makafiri. Wama du'aul kafirina, akawaita ni makafiri. Kwa hivyo hapa pia aendelea kutuonyesha udhaifu wa wale wanaoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. Bado atudhihirishia kuwa ni viumbe, hawaumbi chochote, wao wenyewe wameumbwa. Amwatun ghairu ahya, ni maiti, hawako hai, kama wale wanaoabudu makaburi, waabudu maiti, hawako hai. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na pia hata hawajui ni wakati gani watakapofufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawaumbi kitu, bali wao wameumbwa, ni wafu, si wahai, na wala hawajui watafufuliwa lini. Jambo hilo hawalijui. Kwa hivyo hawastahiki kuombwa. وقال تعالى ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye haki, na vyote vinavyoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vyote vyaombwa kwa nini? Kwa batil. Vyote vyaombwa kwa batil, wala haviombwi kwa haki. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq, hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye haki. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na kwamba wale wanaowaomba badala yake ni batil. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliye juu na ndiye mkubwa subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. Katika kuonyesha uhakika wa wale wanaoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala abainisha annahum amwatun ajizin la yastati'una an yakhluqu dhubaban fadlan an yanfa'u au yadhurru, ni maiti, hawana uwezo, hawawezi hata kuumba nzi, fadlan wamnufaishe mtu au kumdhuru. Kadhalika annahum la yasma'una du'a man yad'uuhum walau sami'u la'ajazu 'anil ijabati, hawasikii maombi ya wale wenye kuomba, na hata kama watasikia maombi kama yale hawawezi kuwaitikia.
Kadhalika annahum la yamlikuna shay'an min al-ardi wala min as-samaa wa yawma al-qiyamati yakfuruna biman da'ahum wa yunkiruna alayhi. Hawamiliki chochote katika ardhi wala mbinguni, na siku ya kiyama watakanusha na kuwakemea wale waliowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi sifatu almad'uwin, hizi ni sifa za wale wanaoombwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alladhi yad'u ghayra Allah ta'ala fasifatuhu fi hadhihi alayat annahu mimman istahwathu wa adallathu ash-shayatin. Sifa ya wale waombaji sasa wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwanzo kabisa wao ni katika wale ambao wamepotezwa na mashetani, wakawa hairan, hawajielewi kule wanakoelekea. Kadhalika la yahsulu ala naf' wala daf' dhurr wala nasr wala ghairi dhalika, hawapati kutokamana na wale wanaowaomba manufaa wala madhara hayazuiliwi kutokamana na wao, wala hawanusuriwi na wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Annahu biduaihi ghayra Allah ta'ala zalimun kafirun mushrik, kwa kitendo chake cha kumwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni dhalim, yeye ni mushrik, yeye ni kafir. Allah subhanahu wa ta'ala sema wama du'aul kafirina illa fi dhalal, akawaita nani? Kufar, wale wanaomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anna du'aahu dalal wa batil wa safah, dua yake ni upotovu na ni ujinga na ni batil na ni upumbavu wa hali ya juu, safa. Tizama leo haya yanayozungumzwa hapa. Nakumbuka kuna wakati jambo ambalo lipo katika mujtamaa na bado laendelea, kuna mmojawapo wa shule za watoto wa kike walikuja wakavamiwa na majini siku hiyo, ikawa watoto waanguka mmoja mmoja. Fikiri mlipata habari hizo. Sasa tufanye nini bana? Tusifanye ruqya, tufanye mambo yetu. Wakaleta mbuzi pale, wakaanza kuwachinjia wale majini ili kuwaridhisha watulie. Subhanallah, ni badala ya watu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaelekea kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya kusikitisha zaidi ni pale mtu aanze kuzungumza kwa niaba ya Waislamu, sema sisi Waislamu mambo haya yakitupata huwa tufanya hivi. Angesema sisi washirikina mambo haya yakitupata tufanya hivi, sio? Si Waislamu, kwa sababu si Uislamu. Haya mambo ya kichawi chawi haya si ya Uislamu. Mambo ya kiushirikina si ya Waislamu. Kwa hivyo wewe fanya ni wewe, usije ukazungumza kwa ulimi wa Waislamu, sababu ule si Uislamu. Wakachinja, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu kama ile, na wale majini ndio wakatulia. Sasa tushawafanya wajinga, tushawafanya wajinga. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Kwa hivyo wazidi kuwa na kibri. Mwaka mwingine tena watarudi tena, wajua kuna wajinga pale, wataleta mbuzi, watachinja, watatushirikisha sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo kile wanachokihitaji wale majini, kuwaingiza wanadamu katika shirki. Na lau kama wangesomewa pale Suratul Baqara, wote wangekwenda mbio na hasira zao, si waangusha huyu angusha huyu, watakimbia wote. Wala tastati'uhu al-batala, yani sahara. Wangesomewa Qur'an Ikawa ndiyo dawa. Kisha tukasema sisi Waislamu tuna kitabu Allah subhanahu wa ta'ala ametuteremshia, akatuambia katika kitabu chake, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Kizungumza namna hiyo hakuna shida, zungumza kwa niaba ya Waislamu wote kudhihirisha utukufu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe tazama watu wakafikia katika hadi kama hii. Kwa hivyo haya tunayoyazungumza hapa sio eti ni mambo yazungumzwa na hayapo, bali yafanyika. Waliyadhu billah. Hii ndiyo hali yao. Annahu min almu'adhabin alhalikin fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kwa hivyo utakuwa ni wenye kuadhibiwa wale wanaoomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika husul aladawa bainahu wa baina alladhina da'ahum mimma yaziduhu hasratan wa nadama yawm alqiyamah. Thumma yawm alqiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Watalaniana siku ya kiyama. Hawa waliowaomba watawageuka, na hii ndiyo yazidi kuwatia uchungu ndani ya moto wa Jahannam. Pia mfano wake anayeomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali alladhi yu'alliqu amalahu biadhafi al-ashya kabait al-ankabut, aweka matarajio yake katika kitu ambacho ni dhaifu kabisa. Kama mtu amesimama kisimani juu kabisa kule, aambia maji ndoo ndoo ndoo, nataka kukunwa wewe, sio? Kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi. Shona mtu anyosha mkono aambia maji njoo, yatakuja? Hayaji yale maji. Ndio mfano wake, ataomba mpaka atachoka apate chochote. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena katika mwisho wa suratul Mu'minun, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bi, na anayemuomba pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine hana ushahidi wa hili. Na hivi ndivyo ilivyo, kwa sababu itikadi ziko namna mbili. Kuna itikadi i'tiqad au i'tiqadat nazila min as-samaa, na kuna i'tiqadat nabita min al-ardh. I'tiqadat nazila ni zile ambazo zimeshuka na hujja na burhan kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake, na i'tiqadat nabita ni zile ambazo wanadamu ndio wanaozizua, hawana hoja. Na ndio ukaona mitume wote walikuwa wakizungumza na watu wao wakisema ma anzala Allahu biha min sultan, kwa sababu si i'tiqadat nazila, ni i'tiqadat nabita, zimechipuka katika ardhi, watu ndio wamezitunga, wala hawakuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه, basi bila shaka hisabu yake ipo kwa Mola wake. Innahu la yuflihu alkafirun, kwa hakika makafiri hawafanikiwi. Akawaita wanaoomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wao nani? Makafiri, kwa ushahidi wa hii aya. وقال تعالى ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. Allah subhanahu wa ta'ala sema wala usimuombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mwingine yoyote. La ilaha illa hu, hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila kitu kitaangamia, atakayebakia ni Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye dhati iliyo na uso subhanahu wa ta'ala. Hukumu iko kwake na kwake mtarejeshwa.
وقال تعالى: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu wale waliochukua miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni wenye kuiomba. Akapiga mfano, mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya, mfano wa wale waliowafanya walinzi badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita, ni mfano wa buibui alivyojitandia nyumba. Buibui ushamwona nyumba yake, spider, nyumba ile haizuii upepo, haizuii mvua, haizuii chochote, basi tu yumo na watu wamo, yumo yumo. Wa inna awhana albuyut, na hakika nyumba dhaifu mno kuliko zote, la baitul ankabut, ni jumba la buibui. Lau kanu ya'lamun, lau kuwa wanajua. Huu ni mfano wa yule anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama mfano wa buibui amechukulia nyumba, ajiona ana mahali amekaa, kumbe hakuna chochote. Ndio mfano wake. Inna Allaha ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay wa huwa al-azizul hakim. Na hakika Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu wanachokiomba badala yake yeye, na yeye ndiye mtukufu, mwenye nguvu, mwenye hikma subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeingiza usiku katika mchana na anauingiza mchana katika usiku, na amelifanya jua na mwezi kutumikia huyu mwanadamu, kila kimojapo kinakwenda kwa muda maalum. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu, ufalme ni wake, na hao mnaowaomba badala yake hawamiliki hata utandu wa kokwa ya tende. Kuna kile kifuko kinachokuwa katika kokwa ya tende, kama mfano wa mfuko, ukifungua tende ndani utaona ile inaitwa qitmir. Hawa hawamiliki hata qitmir, hawana chochote, la mbinguni wala ardhini, hawana chochote. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata wakiwasikia hawakujibuni. Wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama, yakfuruna bishirkikum, watakanusha ushirikina wenu. Allah subhanahu wa ta'ala hapa ameita kuomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni ushirikina. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na hapana atakayekupa habari vilivyo kama yeye mwenye habari Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Ukiwauliza hao makafiri ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, bila shaka watasema ni Allah. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, sema je, mnawaonaje wale mnaowaomba badala ya Allah subhanahu wa ta'ala? In aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kunidhuru, wao wanaweza kuniondolea dhara yake?
Au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, au akataka kunirehemu, je wao wanaweza kuzuia rehema zake? Qul hasbi Allah, sema Allah ananitosheleza. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, kwake yeye wategemee wanaotegemea. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala kaendelea kusema katika suratu Al-Ahqaf mwanzo kabisa, asema Allah subhanahu wa ta'ala: Qul ara'aytum ma tad'una min duni Allahi aruni madha khalaqu min al-ard, waambie, je, mwawaona wale mnaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, nionyesheni wameumba nini katika ardhi. Am lahum shirkun fi samawat, au hao wanaoshirika katika mbingu. Ituni bikitabin min qabli hadha au atharatin min ilm in kuntum sadiqin, nileteeni kitabu kilichokuwa kabla ya hiki au alama yoyote ya elimu ikiwa mnasema kweli. Ikiwa mwadai hao mnayosema ni kweli, nileteeni aya, alama. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Hii ndio au ndilo jiwe la kumpiga mdomo wa kila mtu wa batil. Kila mdomo wa mtu wa batil hubandikwa na jiwe hili. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mayahudi walipokuja na batili yao, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallam, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin, ileteni Taurat isomeni hapa ikiwa nyinyi ni wa kweli. Na leo pia twasema kwa watu wa batil wote, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ikiwa wewe ni mkweli toa ushahidi katika hilo lako lilokuja nalo la batil. Ikiwa lina ushahidi wa qala Allah wa qala rasul, basi si batil, lakini ikiwa halina ushahidi litakuwa moja kwa moja nini? Ni batil. Kisha akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, waman adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Na nani mpotofu mkubwa kuliko hao wanaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao hawatawaitikia mpaka siku ya kiyama, na wala hawawatambui maombi yao, hata hawajui kawaombwa. Weenda kwenye kaburi walia, nisaidie, nisaidie, hata hajui wewe kama waomba. Pengine labda hakuna chochote ndani ya ile kaburi, kushaozana, kuna lolote, hakuna kitu kabisa, lakini watu wanketi juu wakiomba tu, wakiomba, ona shindo hawa wanadamu akili zao zimekwenda wapi? Ndio Imam San'ani akisema fayali aluquli aina dhahabat, hizi akili zimekwenda wapi? Wayali sharai kaifa juhilat, innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum. Ili jambo eleweni jamani, wale mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe wameumbwa kama nyinyi. Hakuna cha shekhe wa Mackinnon Road, sijui shekhe wa sijui makaburi ya Sargoi, sijui yule aliyekuwa shekhe Jundani, sijui alikuwa wapi. Wote sisi na wao ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna tofauti, sote tuingie ibadun amthalukum, ni viumbe kama nyinyi. Hata wakiwa ni mitume bado ni ibadun amtha, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Ni abd, ni kiumbe mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja ajitokeze aseme mimi si mtumwa wa Allah, aone. Waman yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimin. Jitokeze tu Allah subhanahu, kadhalika najzihi jahannam, hii ndio itakuwa mwisho wake, wal'iyadhu billah. وقال تعالى وأن المساجد لله Fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti sehemu za ibada ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, basi asiombwe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala ahadan, yoyote yule. Na yoyote ni nakira, yoyote aingie, yoyote awe ni mtume awe ni malaika awe ni nani, abakie mmoja peke yake anayeabudiwa kwa haki, Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. Mtume sallama aambiwe aseme, yeye mwenyewe asema yumuomba nani? Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qul inni au qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa mimi hakika mimi namuomba Mola wangu wala simshirikishi yeye na yoyote. Ikiwa wewe wamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfuate pia katika haya ambao ndio mambo muhimu zaidi. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, sema mimi sina mamlaka ya kukudhuruni wala kukuongezeni chochote wala kukuongozeni, siwezi kuwaongoza wala kuwadhuru. Huyu nani azungumzaye? Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam aseme. Leo atokee kijikhurafi kimoja, kijamaa kimoja hivi kidogo kidogo, nasikia chala marungi kweli kweli, kile kijamaa cha magatigati chapiga magati kule. Mimi nasema Mtume sallam yuadhuru na yuanufaisha. Haya, Allah subhanahu wa ta'ala asema qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Sasa tukusikize wewe kijitu cha magati ama tusikize Qur'ani yasema nini? Qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma shaa Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. La amliku li nafsi fadlan an ghairi naf'an wala darra, sijimiliki nafsi yangu mimi mwenyewe manufaa wala madhara. Hiyo ni kazi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ukisema kuwa yuwanufaisha na yuwadhuru, umemthibitishia sifa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo hoja kubwa Allah alikuwa akiitoa dhidi ya washirikina, akiwaambia mwawaomba ambao hawamiliki juu yenu manufaa wala madhara. Basi washirikina watasema basi Allah bana katika kitabu chake ametuambia sisi kuwa twawaomba wasiomiliki manufaa wala madhara, lakini kijikhurafi hiki cha magati hiki chasema kuwa hao Muhammad sallam yuwadhuru wanufaisha, basi sisi hatutaabudu hivi vingine, tutamwabudu Muhammad. Muonaje? Itakuwa ile aya haituingizi sisi kuyasema, sio? Maelewa sio nazungumza nini? Tukimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuwanufaisha yuwadhuru, sio? Hata ukisimama kesho ukiniambia mimi mwaomba wasiowadhuru wala wanufaishi, mtatuambia nini? Muhammad yunufaisha na yuwadhuru alayhi salatu wassalam, kwa hivyo sisi yajuzu kumwomba. Itakuwa sawa? La wallah, hadha mushrik, mushrikun billah, wan nabii sallallahu la yarda bihadha alghulu. Mtume sallam haridhi ghulu kama hii, hairidhi tena, iwasema wazi wazi, wallahi bikulli jur'a ya akhi, hata ajali kwenye video aswa, mimi nasema kweli, wewe wasema wewe hiyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajasema haya maneno, wala Mtume za salama hajasema yale maneno. Mtume za salama antuambia sisi, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, ukiomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wal ayat fi hadha albab kathira, aya katika mlango huu ni nyingi mno katika Qur'an. قال عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء هو العبادة. في هذا الحديث دلالة واضحة على أن الدعاء عبادة ظاهرة، فيكون صرفها لغير الله شرك.
Hii dalili iko wazi kuwa dua ni ibada, kuipeleka kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk. Thumma qaraa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma أنه ركب خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك وقد كتبه الله عليك، وإن اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. لا حول ولا قوة إلا بالله. إذا سألت فاسأل الله، أي وحده لا شريك له، فلا يجوز أن يسأل غير الله فيما لا يقدر عليه إلا الله سبحانه وتعالى. Haijuzu kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. ثم بعد هذه الأدلة المتكاثرة في القرآن والسنة لا تزال تجد في صفوف المسلمين من يدعو المقبورين أو الجن أو الأولياء أو غيرهم، فذاك يقول: يا ابن علوان، وآخر يقول: يا ست زينب، وآخر يا جيلاني. Tizama, haya ndiyo maneno yanayozungumzwa na baadhi ya Waislamu au wanaojinasibisha na Uislamu baada ya dalili zote hizi katika Qur'an na Sunna na nyingi ambazo zikutajwa. Na lau kama ungeliyaona wanaoyafanya wale wajinga katika makaburi ya wale wanaowaitakidi ni mawalii wanawaomba, ungeona mijisufi albulaha alhamqa, mijitu ambayo haina akili hata ya kuzaliwa, yale wanaoyafanya katika makaburi Misr na kwingineko, min ashirk al-akbar wal-kufr alladhi lam yakun inda kuffari Quraish. Wallahi kuna shirki na kufru waifanya hata makafiri wa Kiquraish hawakujaribu kuifanya, wamewashinda. Fala jaza Allahu as-sufiyata war-rafidha wash-shi'a 'anil muslimina khairan, Allah asiwajaze khairi mijisufi na mijishia iliyooza. Hii mijitu ndio iliyopeleka watu katika kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mijiovu sana. Ukiangalia mijishia kazi yao ni kumshirikisha Allah subhanahu, ndio dini yao kubwa, mpaka wakienda haji, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, hii waonekana wakisema maneno. Na upande wa pili masufi, ndio ukaona katika miji ambayo imekithiri usufi ni sahali sana kuingia nani? Kuingia mashia. Leo watu walalamika katika mji wa Lamu kumekithiri ushia. Hawana kazi kubwa wale, hawana kazi kubwa, sababu ikiwa ni ghuluu kwa Ahlul Bait tayari sufia wanayo ghuluu kwa Ahlul Bait. Ikiwa ni kuabudu makaburi, na hawa pia waabudu makaburi. Sasa kuna kitu gani kikubwa? Kumtukana Abubakar na Umar, hiyo itanunuliwa na senti. Baki ya kumtukana Abubakar na Umar, hiyo itanunuliwa na senti, zitatolewa senti. Kesho utamuona msufi amegeuka, amevaa kilemba, amaimun ala bahaim, kilemba kikubwa juu ya jing'ombe, limevaa kilemba kikubwa. Wewe si jana ulikuwa hivi, leo ungeuka hivi. Yani haki siku zote mtu akuijua mpaka mfika umri wa miaka 70, uona shekhe la kisufi linkuwa Shia. Miaka yote alikuwa fundisha batil wewe. Ule usufi angalau uko kwenye usufi unkuamshia watu kana masahaba kwenye umri wa miaka hayo. Siku zote ulikuwa wapi? Ama mpewa sabuni ya roho, sio senti zikafanya kazi. Kuta watu wafanya mambo ya bala bala. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، العفو على الإطالة. سبب موضوع الشيخ اللي استطرد وذكر آيات وأدلة كثيرة جدا Na maudhu ina umuhimu sana, ndio maana akarefusha kwa namna hii. Wallahu almusta'an au ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.